Na kuna mabinti wako hapa. Kuna mabinti, kuna mahali binti amekaa muda mrefu. Amekaa muda mrefu. Alikuwa anatafuta, anataka apate mwenzi kwa sababu anaona muda wa kuolewa umefika. Amekaa muda mrefu. Baada ya kukaa muda mrefu, alafu anaona amefika miaka 30, anaona miaka inaenda, anaona haoni dalili zozote zile za kwamba ataolewa. Alafu anapata marafiki wanakaa wanamshawishi. Wanasema sasa unaona muda unazidi kwenda, utafika kwenye menopause, si bora tu uzae? Hamjawahi kusikia kesi kama hizo? Mtumishi wa Mungu, umewahi kusikia? Huyo mtu anayeambiwa hivyo ameokoka vizuri kabisa. Anasema si bora tu uzae. Na anaona kweli kweli hii ni idea nzuri, pamoja na kwamba nimeokoka, kweli muda unaenda. Sasa kwa sababu muda unaenda na sipati mwenza, bora nitafute tu wa kuzaa naye. Na nimewahi kuwasikia na wengine kabisa wakiniambia kwa masikio yangu kabisa, sema yani na umri huu mimi bora tu sina haja tena ya kuelewa, bora tu niwe single mother, nitafute mtu tu wa kuzaa naye, basi inatosha. Yani ndio elimu ambazo huwa zinapita kwenye kipindi kama hiki, zinapita na zinaharibu ufahamu wa mabinti wetu, zinaharibu ufahamu wa vijana wetu. Kwa nini? Kwa sababu anampenda Mungu, sio kwamba ampendi Mungu, lakini mazingira anayopitia, imani yake inakuwa iko hatarini kwa sababu ya mazingira ambayo anapitia.